Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa sayyidil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Muhammadun sayyidul kaunaini wathaqalaini walfariqaini min urbin wa min ajami, faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Ndugu zangu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwani mwenye kustahiki hamd na shukr, kushukuriwa ni Allah peke yake jalla jalaluhu, na namsalia kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake waliobeba dini hii, dini ya Kiislamu, na wenye kufuata njia yao mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, naendelea kuzungumzia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi chetu hichi, hadithi na mazingatio. Hadithi yetu ya leo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha jambo fulani linahusika na hadithi ya kwanza iliyotajwa katika kipindi chetu, katika vipindi vyetu hivi, niyatul mu'mini khairun min amalihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man ta'allama al-ilma lillahi azza wa jalla wa amila bihi hasharahu Allahu yawma al-qiyamati amina wa yurzaqu al-wuruda ala al-hawd. Narejea kusema hadithi, man ta'allama al-ilma lillahi azza wa jalla, man ta'allama al-ilma lillahi azza wa jalla wa amila bihi hasharahu Allahu yawma al-qiyamati amina wa yurzaqu al-wuruda ala al-hawd. Maana ya hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kujifunza ilmu, mwenye kujifundisha ilmu, mwenye kujiweka katika njia ya ilmu lillahi azza wa jalla, kwa ajili ya Allah subhanahu jalla jalaluhu, kwa ajili ya Allah mtukufu, kwa nia yake, kwa ajili ya Allah subhanahu jalla jalaluhu, wa amila bihi, kisha kuifanyia kazi, kuitekeleza ile ilmu, hasharahu Allahu yawma alqiyamati amina, Allah subhanahu wa ta'ala atamfufua siku ya Kiyama aminan, katika hali ya usalama, wa yurzaqu alwuruda ala alhawd, maana yake na atamjalia Allah subhanahu wa ta'ala kufika haudhi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kupata kunywa maji katika haudhi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii kama nilivyotanguliza mwanzo inahusika na hadithi ya kwanza, niyatul mu'min khairu min amalihi. Kwani ile nia iko wapi katika amali yoyote? Mtu akifanya amali yoyote au akisema kauli yoyote, akifanya kitu chochote, ajiulize nafsi yake, nia yangu iko wapi? Hali mimi nafanya amali hii kwa ajili ya Allah au nafanya amali hii kwa ajili ya wenzangu, ya vipenzi vyangu, ya ahli yangu, rafiki zangu, watu wangu, majirani, jamii ya watu, au hao wote wako upande na mimi namfanyia Allah peke yake jalla jalaluhu amali hii, au nasema kauli hii kwa ajili ya Allah peke yake jalla jalaluhu. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha tena kuwa nia ina umuhimu mkubwa katika maisha ya Muislamu, katika maisha ya binadamu. Man taallama alilma lillahi azza wa jalla, mwenye kujifundisha ilmu, mwenye kujifunza na ilmu, mwenye kujiweka katika njia ya ilmu, kaingia katika madrasa, kakaa kikao na mashekhe, kakaa kikao mbele ya TV kusikiliza ilmu, kujifunza, nia yake iko wapi? Lillah azza wa jalla, Kama lillahi azza wa jal, itakuja insha Allah taala katika hadithi inayokuja, man taallama alilma li, kufanya kwa lengo tofauti, tutakuja insha Allah hapo, lakini wacha hapa tujiweke katika lillahi azza wa jal. Man taallama alilma lillahi azza wa jal, kajifundisha ilmu kwa ajili ya Allah, nia yake kwa ajili ya Allah, wa amila bihi. Hii kitu muhimu sana, kwani ile ilmu kama nilivyotangulia katika hadithi iliyopita, alilm yadau la yanzilu bisahibihi fi mawdii lsharafi warif'a. Alilm inamweka mwenye kupata ilmu katika sehemu cheo cha ufahari na izza na karama. Kwa nini? Akisoma ilmu akishajua, halafu kufuata. Allah subhanahu wa ta'ala kataja katika surat Ali Imran usema shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaika wa ulul ilmi qaiman bil qist. Allah kashuhudia kuwa la ilaha illa huwa, hakuna mola ila yeye subhanahu jalla jalaluhu, na malaika vile vile wameshuhudia, na kuonyesha ufahari, izza, ukarama ya ulil ilm, ya wenye ilmu. Allah kawataja vile vile kusema wa ulul ilmi vile vile wameshuhudia, japokuwa shahada ya Allah ni shahada ya kutosha, shahada ya malaika alladhina la yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, wanafuata amri ya Allah kama walivyoamrishwa na wanajiweka mbali na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawafanyi maasi, hawafanyi madhambi, shahada yao ya kutosha kabisa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kataka kuonyesha sharaf, fi mawdhi'i sharafi warif'a, katika sehemu cheo kikubwa, cheo kizuri, kataja ahlul ilm. Hapa sasa, man ta'allama alilma lillah azza wa jalla wa amila bihi, kaifanyia kazi, kaitekeleza ile ilmu, hasharahu Allahu yawma alqiyamati amina. Tukisoma katika ayat alquran, Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia siku ya Kiyama, mfano katika surat al-Hajj anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Allah anaelezea ile hali ya siku ya Kiyama, ile hofu ya siku ya Kiyama. Mtu akiwa katika siku ile atakuwa anauoga na hofu, anaogopa, kuna mambo mengi yanamtisha. Lakini hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala pia imetajwa la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Almu'minuna, wenye imani sahih, la khawfun alaihim, hawapati khawf, wala hum yahzanun, wala hawapati huzn. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile anatukumbusha ayatullah azza wa jalla, anasema man ta'allama al-ilma lillahi azza wa jalla wa amila bihi hasharahu Allahu yawm al-qiyama, katika siku ya Kiyama, katika siku ya hofu, mtu huyo atafufuliwa amina, katika hali ya usalama, katika hali ya amani. Anaona mambo ya kutisha lakini haogopi. Allah kamweka katika amani. Hasharahu Allah yawm al-qiyama amina wa yurzaqu al-wuruda ala al-hawd. Na zawadi la pili, mwenye kujifundisha ilmu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuitekeleza ile ilmu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi atafika katika siku ya Kiyama kwenye haudhi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kupata kunywa maji kwenye haudhi ile. Akishakunywa hatakuwa na kiu baada ya hapo tena. Lakini vitu viwili muhimu, Man taallama al-ilm lillah, mwenye kujifunza kwa ajili ya Allah, wa amila bihi, kujifunza kwa ajili ya Allah, halafu baada ya kujifunza kwa ajili ya Allah kaifanyia kazi ile ilmu. Akishafanya hivyo ataendelea katika maisha yake katika zile faida tulizozungumzia katika hadithi iliyopita. Halafu siku ya Kiyama Allah anasema siku ya Kiyama isikutishe, ayuha al-abdu salih, ewe mja mwema, siku ya Kiyama isikutishe, kwa sharti ukijifundisha kwa ajili ya Allah na kuitekeleza ile ilmu, mafundisho kwa ajili ya Allah subhanahu wa jalla jalaluhu, kumridhisha Allah peke yake jalla jalaluhu. Na ukishaingia katika kujifundisha ilmu kwa ikhlas, basi ilmu itakuendesha, kwani ilmu inaonyesha waja wa Allah subhanahu wa ta'ala njia ya usalama. Hapa nitaelezea kisa kimetokea mji fulani wa Jabal Nafusa, Libya. Kuna alim fulani anaitwa Aban ibn Wasim. Mtu huyo amekuwa yani hana ilmu katika ujana wake, katika hali, makamu wake, katika kisha kuwa mtu mzima hajasoma ilmu kabisa. Na ana ndugu yake, kakake, kaingia katika upande wa ilmu, kajifundisha na masha Allah kafika sehemu mbali. Sasa watu walikuwa wanatoka sehemu mbali mbali katika vijiji wanamfuata alimu yule kumuuliza maswali. Na yeye huyu Aban na ndugu yake wako jirani. Sasa wanapita wale watu kumfuata ndugu yake kumuuliza maswali ya ilmu ya dini. Wanamwamkia Aban, assalamu alaikum Aban, wa alaikum salam. Alafu wanaenda wanaelekea kumfuata ndugu yake. Baada ya hapo kajiuliza nafsi yake, mbona watu hawanifuati mimi, wanafuata ndugu yangu? Sababu ni nini? Kasema sababu ni ilmu. Yule ndugu yangu ana ilmu, mimi sina ilmu. Kisha kuwa mtu mzima, inasemekana kuwa alikuwa ana miaka 60 na alikuwa hana ilmu kabisa. Kaanza kusoma, kaingia katika vikao vya mashekhi na watoto wadogo, lakini kasema nitajifunza ilmu, mpaka akawa mtu yule mmoja katika maulama wakubwa katika sharia ya Kiislamu, Aban ibn Wasim jina lake. Kasema maneno, asema talabtu alilma lighairi llah faaba alilmu illa an yakuna lillah. Asema mimi nilivyoanza kusoma ilmu nimetaka kushindana na kakangu, lakini ile ilmu yenyewe imeniendesha, imenielekeza kufuata ilmu na kuitekeleza ilmu kwa ajili ya Allah. Ndio maana taallamu ilma. Lakini daiman tutizame nyoyo zetu na nafsi zetu, hal inaelekea kwa Allah au inaelekea upande. Aban ibn Wasim hapa Allah subhanahu wa ta'ala kamuokoa, japokuwa kaanza ilmu bila nia ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, hajasoma kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kasoma kwa ajili ya kushindana na kakake au ndugu yake. Lakini baada ya hapo ilmu imemuokoa, Allah kamuokoa kwa ile ilmu, kwani ilmu inafungua macho, inamweka mtu katika sehemu sahihi, lakini akiwa na moyo safi. Ala kulli hal, man taallama alilma lillahi azza wa jal wa amila bihi, mwenye kufuata ilmu, kujifundisha ilmu kwa ajili ya Allah na kuitekeleza ile ilmu, hasharahu Allahu yawma alqiyamati amina, Allah atamfufua siku ya kiyama na amani na usalama, wa yurzaqu alwuruda ala alhawd, na atafikia kunywa maji katika haudhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni waliokuwa wanafuata ilmu kwa ajili yake na wanaitekeleza ilmu kwa ajili yake, atufufue siku ya Kiyama kwa salama na amani, halafu tufike haudhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tupate kuona uso wake wa nuru, halafu atutangulie tuko nyuma yake mpaka tuingie pepo la Jannat al-Firdaus. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.